Dozen Selection.
Mambo vipi? Mimi ni Mchizi Kichizi, time get to know Dozen Selection, hope you good na uko tayari kuweza kuenjoy kina unaoma. E bana, Get to Know ya leo iko kitofauti kidogo. Sio tofauti sana lakini imeenda kwenye sifa kubwa sana kwa INSPECTOR HAROUN, mkongwe huyo muziki wa Bongo Flava muda mrefu sana. Hivi unajua kwamba aliwahi kumwamini Nandy before kabisa hajawa star. Mapema kabisa alipomkuta studio za Dully Sykes, akamwamini kabisa kwamba huyu ana kitu, japokuwa hajapata nafasi, acha nimpe nafasi kwenye ngoma yangu ya Sharubu za Babu. Unaikumbuka hiyo ngoma kitambo sana, mpaka timu hapa imepita miaka 10 toka iweze kutoka, na video yake mle ndani kaitazame pale YouTube, utakutana na Nandy akiwa mdogo mdogo sana, na alipata nafasi kwa msanii mkubwa ambaye kipindi hichi hapa anafanya vizuri sana, mkongwe INSPECTOR HAROUN. Amefanya interview mkongwe bana, akaelezea vile ambavyo Nandy ana heshima kubwa sana kwenye muziki, sio heshima kwenye muziki, lakini pia heshima kwa watu wote. Yeye mwenyewe pia anamheshimu sana kama kaka. Vipi kwako wewe? Hautamani kuweza kushuhudia ngoma ikitoka tena? Ngoma yoyote tu ambayo Nandy anaweza kaonesha heshima yake kubwa kwa mkongwe INSPECTOR HAROUN, ama itakuwa vipi? Wewe unaionaje? Imekaje vipi hapo? Lakini nimekufahamisha tu kwamba INSPECTOR HAROUN ameweka wazi kabisa, ni kama amemwagia sifa Nandy kwamba ni msanii ambaye ana heshima sana na alimpa nafasi kipindi cha nyuma kabla hajawa star, hajawa mtu maarufu kabisa kwenye ngoma yake ya Sharubu za Babu. Je, unatamani kuweza kusikia ngoma yoyote ikitoka? Maana amesema kwamba hawajakutana muda mrefu sana, lakini huwa wanawasiliana pale ambapo wanapokutana. So itakuwa vipi? Nakupa nafasi muda huu hapo uweze kumsikia INSPECTOR HAROUN wakati anafanya interview Clouds TV kwenye Central, akielezea vile ambavyo Nandy alimkuta wapi na akafanya nini mpaka kumpa nafasi kwenye ngoma yake ya Sharubu za Babu. Mimi ni Mchizi Kichizi.
Nilimkuta studio 4.12 kwa Prince Dully Sykes kule. Lakini nimemkuta pale, nimekuta kuna ana miziki mingi amefanya mizuri, lakini ilikuwa haijapata nafasi.
Aha. Mm. Oh.
Lakini baada ya kuona anafanya vizuri, nikawa nafikiria nifanye naye kitu. Kwa hiyo baada ya kufanya na hii ngoma ikaenda, ilivyoenda alinipa ushirikiano, tulifanya video na Mike T kipindi kile, nayo na wimbo ukafanya vizuri na ukapelekea mpaka amekuja kukutana na management yake mpya ambayo ilimtengenezea ukurasa mwingine kwenye sanaa.
Mm. Eh, eh. Ulifanya vizuri sana na
Kwa hiyo najivunia sana uwepo wa Nandy kwenye industry yake.
okay. Safi sana. Hivi mshawahi kutafutana tena baada ya pale?
Hatukuwahi kutafutana ila isipokuwa tunakutana kwenye matukio, kwenye matamasha mbalimbali.
Okay.
Ni msanii ambaye ana respect sana, hajawahi kunidisrespect, ananiheshimu kama kaka yake ambaye nilifanya naye.
Safi. Safi, safi. Safi.